Kosa kubwa ambalo wanalifanya watu wengi ni kukataa kile kitu ambacho Mungu amewaitia kuweza kuwa. Sasa natamani nikuambie au nikushauri, usiendelee kukataa. Usiendelee kukataa. Inawezekana historia lako haikuruhusu kuamini kwamba utafanikiwa. Inawezekana ulipotokea hakuna mtu ambaye amewahi kuinuka na kuwa mtu mkubwa kama ambavyo unajiona ndani ya moyo wako, kama ambavyo unajiona ndani ya fahamu zako. Inawezekana kwenu hajawahi kutokea mtumishi. Inawezekana kwenu hakuna mtu aliyewahi kuingia kwenye siasa na kufanikiwa. Inawezekana kwenu hakuna mtu aliyeinuka na kufanikiwa kwenye biashara. Lakini kama Mungu amekuonyesha hicho kitu, naomba nikurudishe kwenye hili andiko. Maandiko yanasema Yeremia 1:5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hii ndio kanuni ya uumbaji, mtu wa Mungu. Mungu huwa anaanza kukujua kabla wazazi wako hawajakutambua. Mungu huwa anaanza kukujua kabla hujapata sifuri ya hesabu uliyoipata shuleni. Mungu huwa anaanza kukujua kabla NECTA hawajakwambia umefeli mtihani wa form 4. Mungu huwa anaanza kukutambua kabla maisha hayajakwambia hauwezi na uwezi ukapata kwenye hicho kitu ambacho natamani kuweza ukipata. Nataka nikukupe hili neno, mtu wa Mungu, nikutie moyo na nikupe changamoto. Jitahidi kuweza kufanyika kwa haraka kwenye hicho kitu ambacho Mungu amekuitia.